Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa ala alihi wa sahabati ajmain. Ndugu watazamaji wa TV Afrika, bado tunaendelea katika darasa yetu ya Silatul Rahim, kuunga, maana yake kuunga udugu. Katika darasa iliyopita tulizungumzia maana ya tulizungumzia hukumu ya tuliishia katika hukumu ya Silatul Rahim. Tukaelezea kwamba swala la kuunga udugu ni swala la lazima, si swala la khiari. Tukasema maana ya ujub kwamba ni swala la wajib. Tukaelezea maana ya wajib, maana yake ni swala ambalo ni jambo ambalo mtu analazimika kulifanya kiasi ambacho akilifanya, akiliacha na hali ya kuwa swala hilo liko ndani ya uwezo wake, basi ajue yeye ameukata udugu wake na kwa maana hiyo amepata dhambi. Na pia tukasema hii ni katika kabairi dhunub, ni katika madhambi makubwa katika kukata udugu wake. Kwa hiyo tukasema ni wajibu hukumu yake swala la silatul rahim. Lakini tukasema na katika darasa letu la leo tunaelezea pia kuendelea kuisherehesha huo wajibu, na baadaye tutakuendelea katika mengineyo. Anasema kwamba huu wajibu unatofautiana kwa kiasi cha ule ukaribu wa mtu. Pengine mtu anaweza kuwa fulani katika swala la silatul rahim, huyu ana kipaumbele zaidi kuliko fulani. Mathalan, naweza kutoa mfano, pengine mtu ami yake, yani baba yake mdogo na ndugu yake tumbo moja, baba mmoja mama mmoja aliozaliwa naye, huyu ndugu yake baba mmoja mama mmoja, huyu ana kipaumbele zaidi kuliko ami yake, kuliko yule baba yake mdogo. Sasa haina maana kwa maana mtu baba yake mdogo amtupe, hapana, wote anatakana awatende wema, lakini ikifika mahali kwa maana pengine wema huo huyu anamhitaji na huyu anamhitaji katika hilo swala fulani, kwa maana inatakana ni nani ampe kipaumbele? Kwa maana kipaumbele ni huyu ambaye yuko karibu. Mathalan, huyu ndugu baba mmoja wa mmoja ni muhitaji, pengine anahitaji kiasi fulani cha mali, na yule ami baba mdogo naye anahitaji kiasi fulani cha mali, na huyu anayefanya silatul rahim anahitajiwa kutoa hicho kitu, hana zaidi ya hicho. Kwa maana ni nani amtangulize? Itakana amtangulize huyu ambaye yuko karibu zaidi, anamtangulize huyu ndugu baba mmoja mama mmoja. Ama ikiwa anayo mali au anacho cha kutosha kwamba cha kuweza kuwaeneza wote, basi atawafanyia wote. Lakini ikifika mahali kwamba kile alichokuwa nacho ni kidogo, hakiwezi kutosheleza isipokuwa kwa mtu mmoja tu, basi nani amtangulize? Atamtanguliza huyu ndugu yake baba mmoja mama mmoja. Na wengineo ni kama hivyo. Pengine mtu baba yake ni mhitaji, mama yake ni mhitaji, lakini kuna ndugu mwingine si mtoto wa mjomba, naye ni mhitaji katika jambo hilo. Sasa lazima mtu atamtanguliza baba, atamtanguliza mama, sababu hawa wako karibu zaidi na yeye, na wala hatuambiwa kwa kuwatanguliza hawa, fulani amekata udugu wake, kwa nini amempa baba yake kile kitu hakumpa mtoto wa ami yake au kumpa mtoto wa mjomba wake? Hapana, itakuwa huyu katika hali ya usawa. Ikifika mahali ipo nafasi kubwa, basi anaweza akaueneza, akaieneza hiyo hicho alichokuwa nacho kwa wote. Sasa na hiyo silatul rahim, kwa maana inaweza kuwa yule pengine hakumpa katika hiyo mali, pengine kutokana na ufinyu wa ile mali yake, anaweza akamuunga kwa mambo mengine, kumsalimia, kumfanyia ziara yule, kwenda kumtembelea anapokuwa na mialiko pengine ya harusi, naye kuhudhuria katika yale, basi anaweza akamuunga kwa yale mengine na mengineyo, salamu na mengineyo. Lakini kama nilivyosema, swala la silatul rahim lina kipaumbele, kwa maana kuna nani ambaye amtangulize na nani ambaye anafuatia, kwa maana mtu asije akadhani tu kwa maana ili swala liko wazi, kwa maana yeye amefuatwa na huyu na huyu, sasa ikawa anafika mahali kwa maana ni nani nimtangulize? Hapana, unamtanguliza yule ambaye yuko karibu zaidi kuliko yule ambaye yuko mbali zaidi. Pia tutazungumzia silatul rahim Katika Qur'ani na Sunna ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kuunga udugu. Qur'ani inasemaje? Sababu Qur'ani ndiyo mwongozo wetu. Qur'ani ndiyo chanzo chetu cha sheria, kwa maana ndiyo inatupa maelekezo katika mambo yetu ya kisheria. Sasa Qur'ani inasemaje katika swala zima la kuunga udugu? Na pia Sunna ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam inasemaje? Mtume anasemaje katika swala la kuunga udugu? Kwa hiyo tutazisherehesha, tutazigusa aya ambazo zinazungumzia swala la silatu arrahim. Katika Qur'an ni aya nyingi mno zimekuja katika swala zima la zinazohimiza swala la kuunga udugu. Katika hizo ni Surat al-Baqara aya ya 83. Allah Subhanahu wa Ta'ala ameamrisha kuwatendea wema katika aya hiyo ndugu wale akaribu zako. Amesema Allah, wa idh akhadna mithaqa bani Israil la ta'buduna illa Allah wa bil walidaini ihsana wa dhil qurba wal yatama wal masakin wa qulu linnasi husna. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema, kumbuka wakati tulipochukua ahadi kwa Bani Israil kwamba wasimwabudu yeyote isipokuwa Allah peke yake, maana yake wasimshirikishi Allah, wamwabudu Allah peke yake, wampokeshe katika swala zima la ibada. Pia anasema pia tukachukua ahadi kwao, akawaambia wabil walidaini ihsana, kwamba wawatendee wema wazazi wawili, wadhil qurba, na pia wawatendee wema ndugu zao wale wenye udugu, wale wanafamilia, wanaokoo. Kwa maana Allah Subhanahu wa Ta'ala alichukua ahadi hii, kwa maana hawa na Waisraeli wawatendee wema wazazi wao wawili na pia wawatendee wema ndugu zao. Kwa hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema hii ni ahadi ambayo wamechukua kwa wana wa Israeli. Sasa Qur'ani inatueleza hili, kwa maana sio kwamba msemo unaelekezwa kwa wana wa Israeli, kwa maana sisi tumetajiwa Qur'ani, kwa maana ahadi hii hata katika Qur'ani, kwa maana hata sisi pia tunatakiwa tuichukue, kwa maana wazazi wetu wawili tuwatendee wema, ndugu zetu tuwatendee wema, na kama nilivyotangulia kueleza wema huko, kwa maana kuhakikisha kwamba tunafanya kila ambalo lina manufaa. Pengine wazazi ni wahitaji, inafika mahali ni watu wazima wanahitaji malezi yako, wanahitaji kula, wanahitaji kunywa, wanahitaji mavazi, wanahitaji mahali pa kuishi. Sasa Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema watendee wema. Sasa vipi kuwatendea wema? Ni kuhakikisha wewe unakaa nao, unawasimamia mambo yao. Inafika watu wazima, watu wafika kwenye utu uzima, inakuwa kama kuna hali fulani ambayo mwanadamu anahisi ni kama vile usumbufu, lakini mtu asichoke, kwa maana anatakana ayabebe yale, kama vile ambavyo wazazi wao walimbebea maudhi ambao wakati alipokuwa ni mdogo. Kuna mambo chungu mzima, mtu anakuwa ni mtoto mdogo anakesha usiku, pengine anaumwa, wazazi nao wanakesha, wazazi wanamhangaikia kwenda kumtafutia chakula. Sasa basi leo na kwamba na yeye anatakana, sio kwamba anawalipa, kwa maana alifanya hilo ni ibada, sio kwamba asema anafanya vile kwamba kuwalipa, analifanya hilo ni ibada, analifanya hilo akiwa anakusudia kutafuta radhi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, sababu swala la silatul rahim ni ibada, na ibada yote lazima kuwe na ikhlasi ndani yake, sababu Allah anasema wama umiru illa liyabudu llaha mukhlisina lahu ddin, hawakuamrishwa watu isipokuwa muabudu Allah wamtakashie dini, maana yake wafanye mambo yao kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pia akasema wadhil qurba, Allah anasema na ndugu pia wafanyiwe ihsan. Ihsan maana yake utoe manufaa kwako, manufaa ya kinafsi. Pengine wanahitaji jambo fulani, ndugu yako anahitaji jambo fulani, pengine anahitaji jambo ambalo linahitaji nguvu yako, unakwenda kushiriki katika jambo hilo. Ndugu yako anahitaji msaada wa kimali, unatoa kiasi cha uwezo wako. Ndugu yako anahitaji msaada wa kifikra, unatoa fikra yako. Kwa hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema hii ni ahadi ameichukua kwa Bani Israeli, na ndio pia tumechukua ahadi, kwa maana sisi pia tunatakiwa tuwe hivyo, tufikishe ihsani hii kwa ndugu zetu. Kwa hiyo ni Sura al-Baqara aya 83. Pia Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuelezea katika Qur'an katika Sura al-Baqara aya 215.
Anatuelezea katika swala la kuhimiza silatul rahim, anasema Allah, wayasalunaka madha yunfiqun, wanakuuliza watoe nini? Qul ma anfaqtum min khairin falilwalidaini wal aqrabina wal yatama wal masakin, waambie chochote mnachokitoa katika mali basi ni ya wazazi wawili na pia ni ya ndugu na maskini pia. Kwa maana hii inasema sababu ya hii, kwa maana Mtume sasa alikuwa akiulizwa kwa maana ni kitu gani tutoe sisi na ni kina nani wa kuwapa. Kwa hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala akamzulisha akamwambia ni khairi zote, mali, nafsi, fikra. Waambie wafuasi wao, waambie waumini, kwa maana wao wanatakiwa watoe hizo mali zao, watoe fikra zao, watoe manufaa yao ya kila aina. Wawape nani? Wawape wazazi wao wawili, wawape ndugu zao, kwa maana wasio mabakhili katika mali zao, katika nafsi zao, katika fikra zao, kwa sababu wakati wa leo tuliokuwa nao tumekuwa na wakati ambao kweli ni wakati mgumu mno. Mtu anaweza kuwa ana ndugu zake lakini hakuna kheri yoyote anayefanya kwa ndugu zake, pamoja na yale ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala amempa katika elimu, katika mali, katika fikra, katika siha, uzima, lakini hakuna anachotoa kuweza kuwanufaisha ndugu zake. Sasa Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema hizo kheri ulizokuwa nazo, mali, fikra na vinginevyo, waambie wafuasi wako hivyo inatakana muwape wazazi wawili, wal aqrabina, na ndugu pia, wal yatama wal masakin, na mayatima na maskini. Kwa maana isiwe kwa maana mtu mali hiyo ikawa imeishia kwake yeye tu, fikira zake ni yeye tu basi, ushauri wake basi, yani hayuko tayari kuweza kutoa. Anamwambia waambie cha kutoa ni mali zao, fikira zao, na ni kina nani? Wawape ndugu zao, wawape wazazi wao na wawape ndugu zao. Maanake mtu anadhani kwa maana maisha yetu alikuwa na kila mtu, bwana, kila mtu kivyake vyake, yeye tuna familia na wanawe tu basi. Lakini mtu kumpa ndugu yake anaona amepoteza. Hapana, kuna malipo makubwa kama ambavyo tutakuja kuyataja katika kipengele kijacho. Nini faida ya kuweza kutoa kuwapa ndugu zake, ni yapi ambayo yanampatikania? Kwa hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema, kwa hiyo muwape mtoe, cha kutoa ni mali na vinginevyo wawape ndugu zao, wawape kila ambaye ananasibika, ni baba yake, ni mama yake, ni mjomba wake, ni ami yake, awape hao. Ndivyo inavyotakana katika hilo swala la kuuliza kwamba wasalunaka madha yunfiqun qul ma anfaqtum min khairin falilwalidaini wal aqrabina wal yatama wal masakin, waambie cha kutoa ni hizo khairi zao, maana ni mali, nguvu, kila ambacho Allah Subhanahu wa Ta'ala amewajalia basi wakitoe wape ndugu zao. Na tukumbuke kwa maana mali, fikra, nguvu ambazo anatupa Allah Subhanahu wa Ta'ala, hizi ni neema, na neema hizi mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala tutakuja kuulizwa, sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema katika sura Takathur, thumma latusalunna yawmaidhin 'anin na'im, kisha mtaulizwa siku hiyo ya kiyama matumizi ya neema mlizopewa. Kwa maana neema mlizopewa, mali, fikra, nguvu, mlizitumia vipi? Sasa inapendeza zaidi kwa maana siku ya kiyama wewe maswali yako, kwa maana utakapokwenda kutana na haya kwamba unaeleza ya Rabbi, mimi mali yangu, akili yangu, fikra zangu, cheo changu, nafasi yangu niliyokuwa nayo niliitumia, pamoja na kuitumia katika nafsi yangu au na umma wa Uislamu, lakini pia ndugu zangu walikuwa na fungu kubwa katika hizi neema ambazo ulinineemesha. Wazazi wangu, ndugu zangu, wajomba zangu, kina mama zangu, nao pia walikuwa na nafasi kubwa katika kufaidika na hii mali yangu. Hapo utapata majibu mazuri kuliko kutumia mali zetu katika mambo ambayo hayanufaishi. Mtu unaweza kumkuta anazitumia mali zake kwa watu wa mbali, lakini ndugu zake hawanufai. Fikira zake anazitumia kwa watu wa mbali, lakini hawanufaishi ndugu zake. Kwa hiyo ndugu mtazamaji wa TV Afrika, tunakwenda katika mapumziko. Baada ya hapo tutakuja kuendeleza mwendelezo wetu wa silatul rahim katika Qur'an.